Asante kwa kuendelea kwa nasi. Karibu. Hii ni Shajara, tunazungumza hapa kuhusiana na utaratibu wa kununua ardhi kwenye ardhi iliyopimwa na ile ambayo isiyopimwa, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu ama hali ambayo pengine kuna baadhi hawafahamu ni upi utaratibu sahihi wa kufanya hivyo. Moja kati ya vitu ambavyo tutazungumza ni tozo katika kununua ardhi, nyingine ikiwemo 10% ambayo inatajwa kuwepo kwa kutolewa katika serikali za mitaa na nyingine nyingi. Tuko hapa na wakili Emmanuel Kashu kuweza kufahamu zaidi kwa mlengo wa sheria nini ambacho kinaelezwa. Emmanuel, karibu sana.
Asante sana.
Pamoja naye tunaye hapa makamu wa rais kutoka taasisi ya wapima ardhi Tanzania, Simon Chua, kuweza kufahamu pia kuhusiana na hili. Karibu sana Simon.
Asante sana.
Karibuni sana.
Karibu sana wakili msomi.
Asante sana.
Na makamu wa rais, karibu sana.
Asante sana.
Amesema makamu wa rais wa herufi ndogo.
Hataki hiyo herufi kubwa. Unajua bwana, haya mambo ya kununua viwanja, kununua ardhi ni muhimu sana tukayazungumza kwa sababu mtu akipata kidogo vijisenti atanunua kiwanja kwa ajili ya kujenga nyumba yake pale, au mwingine labda atanunua kiwanja atajenga nyumba baadaye kagari na nini na vitu kama hivyo. Sasa wengine wanaweza wakauziwa katika maeneo ambayo mtu eneo sio la kwake. Unajua kuna matapeli pia lakini pia kuna utaratibu pia mzima ambao unatumika kwa viwanja ambavyo vimepimwa na viwanja ama ardhi ambayo haijapimwa na vitu kama hivyo. Tutafahamu mengi zaidi, lakini utaratibu kwa ujumla ukoje kama taasisi ambayo inahusika na masuala ya upimaji wa ardhi, utaratibu wa kumpa mtu ardhi ama kumuuzia mtu ardhi ambayo ina vigezo vyote ukoje?
Asante. Kama ulivyonitambulisha kwa majina, naitwa Simon Chua. Ni makamu wa rais wa Wapima Ardhi Tanzania, lakini pia ni mkurugenzi wa kampuni ya Cosmo Map Consult Company Limited, kampuni inayojihusisha na upimaji wa ardhi Tanzania. Utaratibu wa kwa kawaida na kwa mujibu wa taratibu na sheria,
Ndio.
ardhi hususan ardhi yote ya Tanzania inamiliki, iko chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye yeye ni mdhamini mkuu na anasimamia ardhi ya Tanzania kwa niaba ya Watanzania wote. Huyo ndo msimamizi mkuu wa ardhi Tanzania. Kwa anayefuata baada ya hapo na maana ni waziri mwenye dhamana ya ardhi, kwa maana waziri wa ardhi. Na baada ya hapo anayefuata ni makamishna wa ardhi ambao ndio watendaji wakuu wa ardhi kwa mujibu wa sheria. Wao ndo wanaoshauri serikali mambo yote yanayohusiana na mambo ya ardhi kwa niaba ya wizara na makamishna wasaidizi. Baada ya hapo ina maana kuna mamlaka ya mamlaka ya mji, mamlaka ya miji kwa maana ya halmashauri. Kwa halmashauri zote ndo wenye ardhi na ndo wenye mamlaka ya kupanga na kupima ardhi yote ya Tanzania. Kwa hiyo kama mtu yoyote anayehitaji ardhi, kwa maana lazima atakutana, ataenda kwenye halmashauri au halmashauri ya miji au halmashauri ya wilaya au jiji au manispaa. Kwa wale ndio wenye dhamana ya ardhi. Kama mtu yoyote anahitaji ardhi, kwa maana ya uhitaji wa ardhi, unahitaji zaidi ni kwenda kwenye hizo serikali za mamlaka ya upangaji, kwa maana ya hizo manispaa, majiji na halmashauri. Wao ndo huko ndo wanakoweza kupata ardhi sahihi iliyopangwa na kupimwa. Na huyo ndo wenye mamlaka ya upangaji wa ardhi yote ndani ya miji, mamlaka yao.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ukihitaji ardhi iliyopangwa na kupimwa, lazima uende kwenye hizo mamlaka, ndio utapata majibu sahihi na sehemu sahihi. Sasa watu wengi wamezoea kwenda kwa mazoea.
Ndio.
Ndio maana kama ulivyoanza kusema, unasikia mtu amenunua ardhi huku, amenunua ardhi kule, amenunua kwa sababu amezoea, wanaishi kwa mazoea. Lakini unapotaka kufuata utaratibu huwezi kukutana na hilo tatizo.
Ardhi iliyopimwa na ile ambayo haijapimwa, utaratibu wake wa ununuzi unafanana?
Na tofauti yake ni nini?
Ardhi iliyopimwa Kwa maana tayari ina vipimo, imeshafanyiwa upangaji, imeshafanyiwa upimaji, kwa hiyo inasubiri kumilikishwa. Aidha hata kama kuna mtu ambaye ameshamiliki. Kwa ile ukinunua, utaratibu wake kama umenunua aidha kwa mtu ambaye ana hati, kwa maana yake wewe unachotakiwa kufanya ni kwenda Wizara ya Ardhi, kwa maana ardhi aidha mkoa au ardhi manispaa. Kwa hiyo utaenda kule utafanya search, official search.
Ndio.
Kwa hiyo ukifanya official search, wale watakupa taarifa sahihi za nani ni mmiliki sahihi wa kile kiwanja. Kwa hiyo unapata official search kutoka Wizara ya Ardhi, na pale unalipia ni 40,000 nadhani. Unalipia pale Wizara ya Ardhi 40,000, unapata official search. Kwa hiyo from there unakuwa na uhakika kwamba anayekuuzia ni mtu sahihi, aidha kutokana na taarifa zako ambazo umezipata. Kwa hiyo kutokana na jinsi ambavyo umekutana nao. Baada ya hapo, ina maana mnafuata taratibu za manunuzi ambako ndo naenda sasa kwa mwanasheria, mtasaini mikataba, mtasaini, kuna transfer deed, kuna fomu kadhaa ambazo unazisaini.
Ndio.
Zile sasa ndo zinazokupa sasa wewe uhalali wa kuendelea kufanya umilikishaji kutoka kwa yule mtu ambaye tunafanya transfer, kutoka kwa yule mnunuzi wa mwanzo kwenda mnunuzi wa pili. Hiyo ni moja. Ya pili, unaweza kukuta kwamba kiwanja kimepimwa kijamilikishwa. Sasa kwenye kiwanja ambacho kimepimwa kijamilikishwa, maana yake na wewe ni lazima uanzie kwenye mamlaka ya upangaji, kwa sababu wao ndio wasimamizi wa ile ardhi. Kwa hiyo wana taarifa zote za viwanja vyote vilivyopangwa na kupimwa. Kwa sababu ukishapanga ukipima lazima utapata zile taarifa. Kwa hiyo ukienda pale wataangalia ile ramani, wataangalia, watatafuta.
Kwa wao ndo watakuuzia au?
Kununua inategemea sasa. Unajua kuna ardhi pamoja wale ni wenye mamlaka ya ardhi, lakini hata mimi naweza nikawa na ardhi yangu nauza. Umenielewa? Kwa hiyo mimi ni kama imeshapanga na kuipima, maana yake wewe ukinunua kwangu, na maana mimi nitakuuzia na nitasaini mikataba kama mikataba mingine kwa mwanasheria ambao utafanya mikataba ile, baadaye tutaendelea na utaratibu wa kumilikishwa.
Sasa ili niwe salama wakati nanunua kiwanja ama nanunua ardhi, ni hatua zipi za kisheria ambazo napaswa kuzipitia?
Okay, cha kwanza ni kwamba lazima uelewe eneo unalotaka kununua wahusika. Lakini ukiwa kabla hujaenda kuangalia eneo kwenye site, uwe na wakili au wakili. Kwa sababu gani? Kuna mambo ambayo kabla hujanunua eneo lazima uende kwenye site, uangalie mipaka yako, cha kwanza. Cha pili ujue majirani zako.
Ndio.
Tatu, uhalali, ufanye dodoso au tunaita due diligence kwamba je, huyu ndo mhusika wa hapa. La nne, uende kwenye serikali ya mtaa kuuliza. Sio serikali ya mtaa ikuuzie, unaenda kuuliza. Je, kwa sababu wale ndio wanao taarifa za watu wote wanaokaa pale. Kwa hiyo unaenda kuuliza ili waulize kwamba lile eneo labda pengine lina mipango ya hivi karibuni, limerasimishwa, halijarasimishwa, labda ni eneo ambalo serikali ya kijiji ina mipango nayo, au lile huyu mtu aliyekuuzia sio sahihi, au eneo kama ni la mirathi, basi ujue kwamba ni mirathi, je, tayari walishafunga mirathi au kuna nini? Hivi vitu lazima uvijue. Kingine kinachoenda kufuata, lazima uweze kama eneo hilo ni kwa maeneo ambayo hayajawa na hati. Lakini eneo ambalo lina hati unatakiwa uende tu wizarani pale, kama ndugu yangu Chua alivyoongea hapa, unalipa shilingi 40,000, una check search, inaonekana ili eneo bwana ni la Goodluck, alinunua kwa hapa, kwa hapa, kwa hapa, anadaiwa kodi hizi, hajazilipa na kadhalika. Hiyo ni hatua ya kwanza. Lakini baada ya pale, kwa mtu ambaye yupo kwenye hizo nani, kwenye eneo ambalo lina hati, unaingia sasa kwenye mikataba, unasainishana mikataba, kuna taratibu pale za kufanya transfer, kwamba kuna forms zile ambazo unazitaja unazijaza nyingi tu pale. Ukishamaliza unaenda kwa TRA, unakuwa na valuation report ya mpima au valuer. Baada ya hapo unaenda TRA, wanaangalia. TRA wanachokiangalia ni kwamba kuna tabia mtu anaweza akawa amenunua eneo milioni 100, alafu valuation anataka isome milioni 40. Sasa TRA wanaangalia kati ya mkataba manunuzi na valuation, the higher, kile ambacho kikubwa ndio kinachotozwa kodi. Unatozwa kodi ya kile kinachoitwa capital gain tax, kwamba yule ambaye ameuziwa sasa, yule aliyenunua amepata kodi, anatakiwa akatwe ile 10% ni kisheria. Baada ya hapo wanakupa tax clearance kwamba sasa huyu kweli hatumdai kodi zetu. Kwenye manispaa kuna kodi zao pia huko unazilipa, nadhani hazifikage 80, hazivuki 80,000, unazilipa. Ukishamaliza hapo sasa unakuwa unaweza kwenda sasa kwa kamishna na kabrasha lako lote kwamba sasa tayari unaweza kwenda kufanyiwa transfer, kwamba sasa ile eneo linaweza kama kutoka kwako kuja huku.
Na sasa hivi nadhani kwa mtu umechelewa sana ni siku 21. Zamani ilikuwa ni mzunguko kwa mtu ambaye tayari kuna title. Kwa hiyo ambao una title ukishanunua itabidi uanze process. Utafute surveyor kama hapa akupimie, umalize uende kwa valuer na kadhalika.
Sawa sawa.
Kuna hii gharama nyingine ambazo unakuta mtu anatozwa, mfano akienda serikali za mtaa, kuna kitu kama unaambiwa kuna 10% utaratibu wa kulipa, na hii inatofautiana kutoka eneo moja ama nyingine. Kuna uhalali wowote wa kulipa gharama kama hizo za ziada?
Kwanza kisheria niongee tu kwamba kwenye sheria, ukiangalia sheria ya miji, sheria ya vijiji, kanuni ya vijiji, hamna sehemu yoyote ambapo tumesema kwamba ukiuza ardhi au ukinunua ardhi kwa mtu ulipe 10% kwenye kijiji. Hamna. Na kijiji kazi yake yeye ni kwamba kuweza kutambua tu, tena wanatakiwa mashahidi kwamba wewe kweli hapa huyu ni mgeni anakuja kwenye hili eneo. Hiyo ndo kazi yake, sio kufanya manunuzi wala nini. Endapo eneo litakuwa kwamba yalibadilishwa muktasari wa kijiji, kwamba labda ile eneo sasa tutabidi tulirasimisha au tuliallocate kwa watu wengine, kutakuwa kuna utaratibu, na ile pale sio kulipa 10%, watatoa mwongozo ambao unatakiwa ulipwe. Lakini mimi kama X namuuzia Y eneo langu lipo kwenye kijiji Z, eti nikatoe eti ameshanilipa mimi nikapeka 10%. Sheria haijasema hivyo na hamna hilo huo waraka wala hamna hilo tangazo kabisa. Sema watu kwa sababu hawakutokuwa na uelewa, wanaenda wanatoa hizo 10% na nini. Hapana, sheria haisemi hivyo.
Sehemu nyingine usipotoa anakuwa mgogoro kabisa.
Na najua wengine kabisa utakuta hata mwenyekiti mwenyewe au viongozi wa kijiji wanakuletea fitina na nini, lakini lazima ieleweke kwamba tatizo linalokuja ni kwamba sisi Watanzania wengi hatupendi kujua sheria, hatupendi kujua haki zetu, hatupendi kujua nini ambacho kinatulinda. Hauwezi ukaruhusiwa eneo kwenye kijiji, sheria haipo hivyo. Hata nakumbuka kuna kipindi fulani wakati wa Waziri Lukuvi alitoa mwongozo kwamba usinunue eneo kwenye serikali ya kijiji. Kijiji hakiruhusiwi kupewa eneo.
Na ile si kuna ile ardhi ya kijiji.
Ardhi ya kijiji.
Unaweza kukubaliana sasa tuiuze.
Sasa ile ardhi ya kijiji ndio nilikuwa nasema hiyo ni exception, ambapo ile eneo ile la ardhi ya kijiji haiuzwi, inakasimishwa kwa mambo mengine, inakuwa allocated kwa mambo ya maendeleo, na kunakuwa na muktasari kwamba ile eneo sasa limekuwa pori, tufanye liwe ni shule.
Mambo ya maendeleo.
Kumbe haitakiwi kuuzwa.
Hawana mamlaka ya kuuza. Inatakiwa ifanye liwe pori, lifanywe liwe ni sehemu ya huduma ya afya, lifanywe liwe ni sehemu ya barabara, lifanywe yani liwe ni public use, na wanafanya muktasari wa kijiji.
Na utukumbushe kwanza zile aina za ardhi. Kuna ardhi ya kijiji.
Kuna ardhi ya kijiji, kuna ardhi ambayo ni ya public,
Ardhi ya jumla na ardhi ya hifadhi.
ya jumla, ya hifadhi. Na sasa hizi tatu lazima uzijue. Ya hifadhi inaangukia pia
Ardhi ya jumla ndio hizi ambazo tunamiliki sisi sasa.
hizi ambazo ziko public hapa, kama wewe ulivyo hapo, unaweza kuna barabara, unaweza ukaambiwa leo usogee, kuna barabara inapita na nini. Hizo zipo hivyo. Na za vijiji zina tofauti yake. Lakini za hifadhi zipo. Ukisoma sheria yetu ya ardhi ya mwaka 2099, mwaka 99 inaenda sanjari na sheria ya hifadhi. Kwa hiyo unatakiwa ujue maeneo ambayo yapo reserved, kama hili eneo ni la hifadhi, hutakiwi kujenga, hautakiwi kusogelea eneo hilo, hautakiwi kuwa karibu na maeneo kwa sababu ya ubinadamu na hatarishi.
Ndio.
Yes, sasa uwezi ukaenda ukanunua, unaweza kukuta hapa watu wengi kuna mapori tengefu. Kuna kitu kinachoitwa pori tengefu.
Ndio.
Haya mapori ambayo hayajarasibishwa, lakini mapori ambayo yapo chini ya hifadhi. Sasa watu wengi wanaenda kuuziwa mapori. Baadaye ikija kusoma kwenye ramani au surveyors wakikwambia, anakwambia ile eneo mbona ina huku kuna kama hapo kuna pori tengefu ambalo ni mali ya hifadhi, unachanganyikiwa.
Wanaona ile eneo inaingia.
Kwa hiyo unaweza kukuta sehemu ni msitu, wewe ukasema ndio nimepata eneo langu kubwa, kumbe ile ni pori tengefu.
Unamjua, yeah, na.
Kwa kawaida kwenye hizi ardhi imetengenezwa kwenye migawanyo mitatu. Kuna ardhi ya jumla ambayo sheria yake ni sura 113 ya sheria ya ardhi sura namba 13, na kuna ardhi ya kijiji vijiji ambayo sheria yake ni sura 114, na kuna ardhi ya hifadhi. Kwa zote hizo zimetenganishwa na kila ardhi, kila mgawanyo huu unasimamiwa kwa mujibu wa sheria. Yeah. Kwa hiyo unapokuwa kwenye ardhi ya kijiji na sheria yake, ardhi ya jumla ina sheria zake. Kwa vyote vile vinatakiwa viendeshwe kwa pamoja. Kwa kila mtu anatakiwa ajue kabisa, kwa mfano unapoenda kuuziwa ardhi ya hifadhi, hapo sasa ni makosa. Kwa hiyo unachotakiwa kwenda kabla hujaenda kununua, kwa mfano ardhi ambayo haijapimwa, unachotakiwa kufanya kabla ya kufanya maamuzi ya kununua, ni muhimu sana kutafuta wataalamu.
Ndio.
Yaani kwa mfano ukija kwangu mimi surveyor, Nina uwezo mzuri wa kukushauri eneo hili lina matumizi gani, kwamba sasa unapoenda kununua, kabla hujafika yale maamuzi ya kwenda sasa kwenda kwenye taratibu hizi za serikali ya mtaa unazosema, au kwenda kwa mwanasheria au kwenda wapi, cha kwanza lazima ujiridhishe. Tafuta wataalamu wapima ardhi sahihi, uende nao site wakakague, wakushauri vizuri katika eneo hili unalotaka kununua kuna matumizi 1, 2, 3. Kwa hapo unaweza ukanunua kwa ajili ya makazi. Hapo ukinunua utakuta hapa matumizi yake ni labda viwanda. Sasa je, una uhitaji wa viwanda au makaburi?
Au makaburi.
Saa ingine unakuta mtu anaenda kununua, ameshanunua anakuambia naomba nipimie. Wewe unaenda kuangalia kwenye ramani za mipango miji, unakuta ile eneo limetengwa kwa ajili ya makaburi. Kwa hiyo unaanza kumwambia sasa hapa ni eneo la makaburi, unataka kufanyaje?
Fanyaje?
Na makaburi ni yako kati ya maeneo ambayo yako kwenye hifadhi.
Hapo unakuta ashatoa hela pale.
Na hapo ameshatoa hela. Kwa hiyo unakuta ndio pale watu wanapoanza kupata mahangaiko. Lakini uhalisia kabisa unatakiwa kama unaenda kununua ardhi ambayo haijapimwa, cha kwanza kabisa kabla hujafanya maamuzi, tafuta wataalamu wa upimaji na ramani. Aidha nenda kwenye halmashauri husika, au tafuta wapimaji wa makampuni binafsi au mpimaji binafsi, aende akakuhakikia eneo lako kwa usahihi, atakupa majibu sahihi, alafu baada ya hapo unaendelea na utaratibu.
Kabla hujanunua.
Kabla hujanunua.
Sasa unajua
Kabla hujafanya maamuzi ya kununua.
Lakini good luck, mimi nishapataga mteja hapa huku maeneo ya Kigogo. Kuna maeneo ya Kigogo yako wazi, alafu unakuta kuna nyumba. Yule mteja alipenda lile eneo akasema hapa nitajenga, nitasawazisha, nitanunua na huyu na huyu na huyu. Mimi wakati anaenda pale nikaenda kuangalia eneo, nikamwambia nataka kununua hapa, ilikuwa ni bei cheap, ni bei rahisi. Kwenda kufuatilia baadaye nikagundua ile eneo ni makaburi, ni hifadhi reserve ya makaburi. Ndio maana watu hawajanunua pale.
Ya baadaye.
Fuatilia kwenye ramani sasa za mipango miji.
Kuna maana ile eneo liko wazi huku kuna nyumba, kumbe eneo ni makaburi. Nilimwambia hakunielewa mpaka alipata kwa keki mwenyewe.
Lakini alikuwa hajatoa hela.
Hakununua.
Alikuwa hajatoa hela. Yeye kidogo alikuwa yuko reserve kwamba nataka twende tukafanye biashara.
Sasa huyo alikuwa anamuuzia ndo alikuwa anamiliki hilo eneo.
Na wanasema wasiwasi ndo akili.
Alikuwa anamiliki na anajua kwamba eneo la makaburi na alikuwa anataka kumpiga.
Na ndivyo inavyokuwa mtu ambaye anakuuzia ambayo ina mushkil, ambaye anafanya utapeli, anajua anachokifanya.
Nakuta na yeye alipigwa mwanzoni.
Anachokifanya
Sasa unamjuaje, unamgunduaje huyu tapeli?
kwa maswali, ukimuuliza maswali, taarifa muhimu. Kwa mfano mtu anakuja anakuambia ile eneo mimi ni la mirathi, muulize nani alikufa kwenu, wewe msimamizi wa mirathi ni nani, kesi iko namba ngapi. Kuna maswali ukimuuliza tu mtu unajua kwamba hii huyu hamna kitu. Ingawa kuna matapeli wengine wanaenda mbali wana forge. That's another thing.
Na matapeli siku hizi wanakuwa wamejipanga.
Lakini sasa biashara inaharibika kwa sababu gani? Yule mhusika mwenyewe anaweza asiwe na guts. Hapa dalali na anayempa ujanja. Dalali hapa utakuta sema hivi, sema hivi, sema hivi, anaenda kukutana na anayeown biashara.
Anamwambia sema hivi.
Kwa hiyo ni changamoto sana tunaipata hapa.
Kuna ile sheria wanasema kwamba ukikuta eneo mtu limekaa miaka 12 mfululizo. Sasa sijui ni iko hivyo kweli ama ni watu wameelewa vibaya. Miaka 12 hakuna mtu ambaye yuko pale anatumia lile eneo, basi unaweza ukalitwaa alafu ukalifanyia lolote au unaweza ukauza.
Ukakaa.
Kwa watu wengi wanaelewa hivyo. Hii ikoje?
Iko hivi. Ile tafsiri iko hivi. Eneo likiwa hujaliendeleza ndani ya miaka 12, hujaliendeleza, maana yake hujaweka hata tofali moja, hujaweka hata msingi. Hilo eneo maana yake linahesabika halina mtu. Vile vile ukikaa kwenye eneo ikapita miaka 12, alafu mtu anakuja kusema eneo la kwake, atakuwa yuko nje ya muda.
Kweli?
Kwa hiyo kama
Hivi
Kwa hiyo kwa mfano mimi nikinunua kiwanja,
ukipata zale ya kukaa Masaki, ukakaa miaka 12.
ngoja kwanza. Kwa hiyo nikinunua kiwanja natakiwa nisipitilize miaka 12 kabla kukifanyia chochote yani.
Yaani itakiwi.
Kwa hiyo kama nikipita miaka 12 mtu anaweza akakichukua na ikawa ni kisheria iko sawa.
Akakichukua. Iko sawa kabisa. Na ndio maana watu wanakuambia hivi, kabla ukinunua ije hata ukuta, weka hata chumba kimoja. Ndio maana watu wanakuambia weka hata chumba kimoja kiwepo pale, hata kama kimefifia lakini kiwepo pale, rembo kuna identity ya mtu hapo.
Sasa itathibitishwa vipi?
Ila ukitumia sheria ya ardhi ya mwaka 99, sheria namba 4 mwaka 99, yeye anakuambia ni miezi 36. Miaka, lazima ukipewa hati, baada ya kupewa hati ndani ya miaka 3 ambayo ndio miezi 36, huo umeendeleza.
Ndio.
Yaani hiyo ni kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 99 ya ardhi.
Umeiendeleza.
Yes. Kwa hiyo ukishapewa hati.
Ukishapata hati.
Sasa si nimenunua kidogo kidogo najipanga, sijapata hela ya
Unaweza ukawa umenunua. Elewa na point ya chuo. Unaweza ukawa umenunua hujaenda kutafuta hati. Hiyo ndio inakuja kwenye 12. Lakini kwa sheria ya 114 Ukishapata ile hati kabisa, imekupa hati ndani ya miaka 3 utakuwa umeendeleza.
Miaka. Kuna hii ile ya migogoro, mtu unakuta amenunua eneo na amemweka mtu akae, na inaweza ikapita huo muda, baadaye wale ambao aliwaweka wa kulinda eneo lake wanakuja kumgeuka. Hii inakuwaje kisheria?
Cha kwanza ni kwamba mtu ukipewa eneo kama mpangaji una haki zako, na mpangaji hawezi kukaa kwenye viatu vya mwenye nyumba. Changamoto inayokuja ni kwamba kisheria inatakiwa unapompangisha mtu msainishane mkataba.
Sasa hapo anakuwa hajampangisha. Anakuwa hajampangisha.
Kwa kwanza unatakiwa umsainishe mkataba. Na mkataba pia sasa hivi tumeenda ambao unaweza kuwa mdomo au wa nini wa maneno. Sasa watu wengi sana wanapokuwa wameacha kwenye nyumba muda mrefu wanaimiliki wenyewe na wanaanza kuleta vita, kwa sababu sisi wenyewe ambao watu ambao wanamiliki hizo nyumba hawajui sheria inavyosema. Ingawa sheria iko wazi, kama hauna hati miliki, hauna uhusika wa lile eneo, hata kama ukisema ni la kwako, sheria itakuwa kinyume na wewe. Tumepata hizo kesi nyingi sana, lakini anashindwa kuprove. Sababu utakuta mwisho wa siku aliyemuuzia anasema alimuuzia huyu, amekupangisha wewe, unasema ni la kwako, ilikuwaje?
Tukiwa tunamalizia, Simon, vitu vya kuzingatia mtu anaponunua ardhi, pengine kwa faida ya yule anayetufuatilia, ashike lipi?
Cha kwanza ni lazima ahakikishe kabla hajanunua, kabla hajafanya maamuzi ya manunuzi, awashirikishe wataalamu wa upimaji na ramani. Wao watamsaidia sana kwa maeneo ambayo hayajapimwa, hata yaliyopimwa. Baada ya kununua ni muhimu kwenda kuhakiki kwamba una mtu anakuambia ana hati, ile hati kwa nyuma ukiangalia ina ramani inaitwa deed plan. Kwa hiyo anaweza akatumia ile deed plan kutafuta ramani kuu ya upimaji inaitwa survey plan, akaenda kuhakiki lile eneo lako kama kiwanja unachouziwa, kwa sababu unaweza ukapewa hati kwa sababu huwezi kusoma ramani, akakwambia hii hati ni ya kiwanja namba fulani. Kwa hiyo wewe ukaenda ukamtafuta mpima ardhi, akaenda kuhakiki kile kiwanja na kukuonesha hichi kiwanja ni sahihi, ndio hichi hapa. Kwa hiyo ukaweza kununua. Na wale maeneo ambayo hayajapimwa, kabla hujafanya maamuzi ya kununua, ni muhimu sana kumtafuta mtaalamu wa upimaji aweze kukushauri vizuri.
Asante sana, na anaweza akaambatana pia na wakili, sio?
Yeah.
Ya, lakini zaidi ni muhimu sana kushirikisha mamlaka za upangaji.
Shukrani sana. Asante sana, tunawashukuru sana kwa kuwa nasi na karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana.
Naam, ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi katika Shajara. Yapo mengi, lakini kwa sasa tupate habari, tutaendelea.